Sawa, tayari nimefika ofisi ya kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Ndugu yangu Josephat Kagwira huyu hapa.
Karibu, karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana,
Asante sana. Tunashukuru kwa kutukaribisha ofisini. Tunajisikia tupo nyumbani ndani ya China.
karibu sana, karibu sana.
Tuambie kidogo kwanza kuhusu hii ofisi. Naona ina mvuto wake, picha ya ndege, wanyama na picha za marais Zanzibar na kadhalika.
Yeah, mimi kwa jina naitwa Josephat Kagirwa. Tuko hapa, hii ni ya Tanzania kama ulivyosema, na ofisi hii iko hapa ni mwakilishi wa utalii na usafiri na hasa kwa Tanzania, na kwa sababu tuko hapa nchini China, ni vizuri zaidi tuwakilishe yale tulionayo na utajiri tulionao katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Sawa sawa.
Na ndio maana hii ofisi unaiona, unaweza kuona ina mlima Kilimanjaro, ina mnyama twiga, na tukijua kwamba hizi ni alama mbili za nchi yetu, zinasafiri kila unakokwenda ukaziona hizo, unajua hapa ni Tanzania.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini unaweza kuona kwamba tuna Zanzibar, tuna bichi nzuri ya Zanzibar, unaona, lakini pia tuna wanyama mlangoni hapa kabisa, tuna wanyama na bahari.
Ndio. Mlangoni hapo. Kwa hiyo akija tu mtu kupata huduma anapata picha ya Tanzania kwa ujumla.
Na hasa ndiyo maana ya kuiweka ofisi iwe hivi, kwamba utapataje kwa Air Tanzania inakufanya kwamba uweze kusafiri kuona vivutio vilivyoko nchini kwetu. Lakini sio hiyo tu, hata hapa tunategemea kwamba tuweke vitu vinavyoonyesha vinavyozalishwa nchini Tanzania, mazao mbalimbali.
Sawa sawa. Nchini Tanzania. Na nadhani unachomaanisha ni kwamba hata hawa ndugu zetu, kulikuwa kuna msafara wa wachimbaji wadogo wa madini wamekuja hapa, si mbaya wakakupata sample kadhaa zile zikakaa hapa, watu wajue kwamba ni madini kiasi gani tunayatoa nchini kwetu.
Ni jambo la msingi wa kutupatia zile samples ndogo ndogo, tutakuja hata tunaziweka hapa. Mtu akija kununua tiketi hapa ajue kwamba kumbe tunaweza kupata kitu fulani Tanzania, kumbe kuna madini, kumbe kuna mazao mbalimbali, kumbe kuna utalii, kumbe tunazalisha vitu vingi vinavyopatikana Tanzania.
Tuliziweka hapa. Sawa sawa. Sawa. Ndugu zangu, nimekuja hapa kufanya mazungumzo na meneja ama mwakilishi mkazi wa kampuni ya ndege Tanzania, ndugu yangu Josephat Kagwira, ambaye anatuwakilisha China na kuhakikisha safari za kampuni yetu ya ndege zinakuwa salama, sahihi, zenye kuridhisha na kadhalika. Kwanza nirudie kusema hongereni, mna ofisi nzuri na ipo mjini kabisa.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sijui mlipataje pataje hapa. Maana ni town kabisa hapa.
Yeah, ni tamu tuseme kwamba ni kweli hili eneo tulilopo ni la kibiashara na ni eneo ambalo lipo katikati ya mji wa Guangzhou ambako makampuni mengi ya kibiashara yapo, lakini pia na hapa karibu tuna kituo kikubwa sana cha reli ambako abiria wanakuja wanafikia, lakini kile tunasema cha metro.
Hili ni eneo la biashara China nasikia. Okay.
Na hii ofisi ilipatikana kwa sababu kwa ushirikiano wetu sisi na yule tunamuita wakala wetu mkuu ambaye tunafanya naye biashara.
Okay.
Hapa tuna mawakala wawili, tuna wakala anayeshughulika biashara ya abiria, lakini pia tuna wakala anayeshughulika na biashara ya mizigo peke yake.
Sawa.
Na kama unavyofahamu kwamba sisi tunakuja huku tunaleta mizigo na abiria pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana tukaweza kupata hii ofisi hapa, lakini pia hata kwa uchaguzi.
Sawa sawa.
Lakini hii kazi yote tumeifanya ya Tanzania kuhakikisha kwamba ofisi yetu inaonekana kadri tunavyotaka na namna tunavyotaka kuiwakilisha nchi yetu katika nchi ya China.
Kabla tujaenda ndani, hebu tuketi hapa na mimi nisikie hisia za mgeni akija kabla kuingia ndani inakuwaje. Sasa wakati tunaketi hapa Kagwira, hebu niambie kidogo msukumo wa kuanzisha safari za kampuni yetu ya ndege kuja China ilikuwa ni nini haswa?
Karibu. Msukumo naweza kusema kwamba kwanza tunapenda kuishukuru serikali. Serikali imechangia pahala pakubwa sana. Na kama unavyofahamu kwamba hii kampuni ni kampuni ambayo 100% anayemiliki ni serikali. Na serikali imekuwa na maono hasa kwa ajili ya wananchi wake, kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaweza kwenda kwenye mataifa mbalimbali, na hasa kwa misingi ya kufanya biashara, kwa misingi ya kuendeleza uhusiano, lakini pia na kwa misingi ya kuendeleza yani kuwa na mahusiano na nchi nyingine ama kutembelea ndugu na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo walivyoamua wakasema kwamba wanunue ndege kubwa, ndege zinazokwenda masafa marefu, na hilo wazo ndio likawepo.
Okay.
Lakini pia si hilo tu, Hasa ulikuwa kwanza ni mpango wa kampuni yetu Air Tanzania, mpango ambao ulikuwa ulitengenezwa mwaka 2017.
Ndio. Sawa.
Mpango mrefu. Tulikuwa na mpango miwili. Kulikuwa na mpango mfupi ambao ulikuwa kuanzia 2016 mpaka 2016 mpaka 2017 na mpango mrefu wa kuanzia 2017 mpaka 2022.
Sawa.
Na huu mpango ndio ulikuwa una mambo yote. Tutakwenda wapi? Tununue ndege zipi? Je, tufanye nini? Matarajio yetu yaweje? Sisi kama kampuni tunatengeneza mpango wa kibiashara. Baada ya kutengeneza mpango wa kibiashara ndio tunaupeleka serikalini kwa mwekezaji. Kwa mwekezaji, maono yetu sisi ambao umetuweka kama watendaji wa kampuni yako ambayo wewe ndio mwekezaji, kwamba maono yetu ni haya. Sasa serikali inayachambua na kuyapitisha na kuona kwamba kumbe haya yanafaa. Sasa kwa sababu maono ya kampuni hayawezi kwenda mbali na maono ya serikali, kwa hiyo ndio tukafikia mwafaka kwamba tuwe na ndege hizi kubwa. Kwa serikali akawekeza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndipo maono yalikoanzia.
Kuwekeza. Yalipoanzia hapo.
Lakini kitu kingine niseme kwa kuja China. Unakumbuka kwamba China tuna mahusiano ya muda mrefu, ambayo mahusiano haya ni mahusiano ambayo ni ya kisiasa, ya kibiashara, ya kindugu, ya kirafiki, kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika toka huko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwamba China na enzi na enzi.
Ni ya enzi na enzi.
Lakini sio hilo tu. China ni nchi inayokuwa kiuchumi duniani, na ni nchi ambayo uchumi wake na bidhaa zake zinatumika sana katika nchi za Kiafrika.
Sawa.
Kwa hiyo tukaona kwamba na wafanyabiashara wengi wengi wa Tanzania pia wanakuja China.
China.
Kwa hiyo maungano yakaona kwamba no, ni sehemu mojawapo ya kwanza kufanya biashara na China, safari za kuja huko.
Safari za kuja China.
Ndio.
Sawa. Wakati ninawasiliana na wewe nikiomba kuja kukusalimu, nilikuita mwakilishi mkazi wa shirika la ndege. Ukaniambia Lambert, no, sema kampuni ya ndege ya Tanzania. Shirika, kampuni, tunavyochanganya hivi, hebu tupe kwanza tofauti yake na kwa nini hii tunapaswa kuiita kampuni na si shirika.
Labda nitoe kuita shirika, kuita kampuni, wakati mwingine mtu anaweza asikosee ama akaona, lakini kwa Air Tanzania namna tu hivyo. Kutoka ilivyoanzishwa mwaka 77, Air Tanzania ilikuwa ni shirika la ndege Tanzania, na ilikuwa inaitwa ATC, Air Tanzania Corporation. Unaona? Na ilipoanzishwa vile ilikwenda na jina hilo mpaka mwaka 2002 ambapo serikali iliamua kubinafsisha kwa South African Airways. Walipobinafsisha, sasa wanapobinafsisha huwezi kuendelea kuwa shirika, inakuwa ni kampuni kwa sababu ni wabia wawili.
Inakuwa ni kampuni.
Unakumbuka wakati ule serikali ilikuwa na asilimia 51, South African Airways wana asilimia 49. Kwa hiyo wakaunganika. Sasa wakaona kwamba waue ile shirika waingize iende kwa BRELA. Kwa hiyo wakaenda BRELA wakasajili kampuni, ndio ikaitwa Air Tanzania Company Limited.
Okay. Wakasajili kampuni.
Ikaondoka kuitwa ATC ikawa ATCL.
Sawa sawa.
Na ndio hapo tofauti nakwambia kwamba sasa hivi sisi ni ATCL. Japo South Africa aliondoka, lakini serikali iliona kwamba jina libakie vile kwamba ni kampuni ya ambayo inajitegemea ya kufanya biashara, japo tuko chini ya serikali. Sasa na hiyo ndio inatufanya sasa hata tuweze kwenda mbali na kufanya biashara na kuweza, na mwisho wa siku lazima tutengeneze faida kutokana na biashara tunafanya.
Sawa sawa. Jambo zuri sana na ni ufafanuzi mzuri. Ndugu zangu, nafanya mazungumzo na ndugu yangu hapa Josephat Kagwira ambaye yeye ni mwakilishi mkazi ama meneja wa kampuni ya ndege ya Tanzania nchini China. Na hapa tupo China kiufupi. Umeeleza vizuri nini ilikuwa msukumo wa kuanzisha safari za kuja China na China kwenda Tanzania, ikihusisha mahusiano, fursa zilizopo Tanzania, fursa zilizopo China pia ndio msukumo mkubwa. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweka ofisi na kuanzisha safari zenyewe za hapa China, ukizingatia kwamba kila nchi ina masharti, vigezo vya kuanzisha safari zake?
Ya, labda nirudie kidogo pia hata kwenye, nirudie kidogo pale kwenye msukumo ulitokana na nini. Nimeeleza mwanzoni kwamba msukumo ulitokana na kuangalia kwamba fursa zilizoko huku kuja Tanzania, lakini pia na fursa zilizoko Tanzania kwa ajili ya Wachina.
Wa China.
Kumbuka sisi kwetu tuna utalii, tuna kilimo, tuna madini, tuna vitu vingi ambavyo vinamwezesha kila mtu anayekuja pale asitake kutoka.
Na wenyewe wanavihitaji kwa kiwango kikubwa.
Wanavihitaji sana, wanavihitaji sana. Na kwa sababu China ni nchi kubwa, ina watu wengi, ni watu ambao wanapenda kwenda kwenye utalii, ni watu ambao wanapenda kuja kuwekeza, ni watu ambao wana viwanda, wanahitaji malighafi, wanahitaji bidhaa zije huku, lakini pia ni watu ambao ni wengi wanahitaji mazao ya kilimo yaje huku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nayo ilikuwa ni msukumo mwingine ambao ulitusukuma kuhakikisha kwamba tunaleta ndege huku ili bidhaa zetu zije ziuzwe huku, lakini wakati huo huo na wao waweze kuja kutembea Tanzania na waweze kuangalia vivutio tulivyo navyo na kuweza kufaidika kutokana na wao kuja kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna hizo sababu zilitufanya kwamba tuwe na msukumo na kuona kwamba kuna soko kubwa.
Kubwa.
Pia huku kwa sababu ni watu wengi, watu bilioni 1.4 sio kitu mchezo.
Wengi sana.
Mimi hapo nikiweza kuchukua watu milioni 1 kwa mwaka, utalii wa Tanzania unakuwa, uwekezaji unakuwa, kila kitu kinakuwa.
Sahihi kabisa.
Ndio. Sasa tuje kwenye ugumu ulikuwaje. Kila nchi ina masharti yake ya namna ya kuanzisha safari kuja katika nchi husika. Na China wana masharti yao ambao masharti sio kidogo, ni masharti mengi ambayo wanayaweka ili wasije wakaweka mwanya wa kuja makampuni mengine ambayo hayafai kuingia nchini kwao. Lakini tunaishukuru sana serikali.
Kwa hiyo kimsingi wana China wanazingatia sana ubora wa huduma za usafiri wa anga.
Serikali
Hawamwachii kila mtu tu akaingia kufanya shughuli hizo kwenye nchi yao.
labda niseme hapo, sio kwamba ni nchi pekee inayozingatia ubora. Hapana. Sio kwamba ni nchi pekee inayozingatia ubora.
Ni moja kati ya nchi.
Nchi zote unapoongea usafiri wa anga, nchi zote ambazo ziko chini ya ICAO,
Okay.
yani ambazo zinaruhusu nchi ziingiliane kutokana na usafiri wa anga na ambazo zina mikataba ya kuruka, kwa sababu hata mikataba, tuna mikataba ya kuruka kwamba nchi mimi nakuruhusu uruke kuja kwangu na wewe nakuruhusu uruke kuja kwako, hii ambayo tunaita ni BASA, bilateral agreements, ambayo ya anga. Yani ni kwamba kila nchi yenye mkishakubaliana mikataba vile, kwanza kukubaliana mkataba ni kwamba mnaaminiana kwamba mna mambo ya usalama mnayajali sana. Na haya mambo ya usalama wa anga ni kwamba yanathaminiwa toka kwenye kimataifa kuja mpaka kwenye nchi. Kwa hiyo nchi zote ambazo zina ndege zilizo nyingi zinajali usalama wao. Lakini sasa pia kuna vigezo zaidi ambavyo nchi inajiwekea kwamba sawa, huyu mtu yuko salama, lakini nitataka atimize hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa hivyo vigezo nchi na nchi vinatofautiana. Kuna vile vigezo vya msingi ambavyo vinakuwepo, lakini kuna wengine wanaongeza vigezo vingine vya nchi yao.
Vya nchi yao.
Sasa kuna sababu zinazowafanya waongeze vile, unaona. Kwa hiyo kwa hapa China sio kitu rahisi unakuja kuruka tu hivi. Sisi tunashukuru serikali kwa sababu imekuwa na uhusiano wa karibu na China, alafu imeweza kujenga mahusiano mazuri ya China, na hapo nipende kuishukuru hata ubalozi wetu hapa chini ya Mheshimiwa Mbelwa Kairuki na consulate yetu iliyoko hapa chini ya Mr. Katibu Makenga, ambao wameweka mahusiano mazuri sana kiasi kwamba walisababisha zaidi kuweza kupata vibali vya kuja huku sio kiurahisi, lakini waliweza kurahisisha. Na China hawakupi kibali kwa sababu wanakupa tu, pia wanaangalia na mahusiano ulionayo na wao, unaona, wanaangalia sana. Sasa mahusiano yetu na Tanzania na hasa serikali yetu, yani imeweka mahusiano mazuri sana na China, na ndio hiyo imesababisha inapokuja Tanzania wanaiona Tanzania kama ni nchi ambayo wanaiamini, wanaiona Tanzania ni nchi ambayo wanaweza kushirikiana nayo. Kwa hiyo unakuta vitu vingine vilikuwa vinakwenda kirahisi kutokana na hayo mahusiano yaliyopo. Lakini kweli ugumu ulikuwepo pamoja na urahisi huo, lakini ilichukua zaidi ya miaka kama miwili mitatu mpaka tunapata kibali cha kuja hapo. Haikuwa rahisi vile.
Na eneo gumu haswa lilikuwa ni eneo gani?
Eneo gumu ni kwenye ni maamuzi yao kwanza wao. Unaweza tuliwaleta vibali vyote, tulileta kila kitu wanachohitaji. Lakini sasa inabakia kwa mwenyewe sasa ajifikirie kuja kukupa.
Sawa.
Sawa, ni rafiki yake, kila kitu umemletea, lakini anachukua muda kuja kukupa.
Unaona? Sasa hiyo huwezi kuingilia.
Sawa, ni maamuzi yake ya ndani.
Sisi maamuzi yake ya ndani. Sisi tulikuwa ndege zetu ni mpya, tuna papers zote zipo, wafanyakazi wote wazuri wapo na kila kitu kilikuwa kizuri. Lakini sasa ndio hivyo tumeshakuwa na ofisi na nini, ndio hivyo wanasema tusubiri. Lakini mbali na hiyo pia kumbuka kwamba tulipata kibali cha kwanza mwaka 2020. Wakati huo ndio ikaingia corona. Ilipoingia COVID 2020 ikabidi tusimame, na nchi zote zilisimamishwa, airlines zote zilisimamishwa mpaka 2021 walipotupa kibali cha kuanza kuruka kwa mizigo, kuja hapa kuleta mizigo. Tumeruka kwa mizigo karibia mwaka mmoja. Mwaka 2022 ndio wakatupa sasa kibali cha kuleta abiria na mizigo.
Kibali cha kubeba abiria.
Kwa hiyo tuna mwaka mmoja tangu tumeanza, tangu 2022 mpaka sasa hivi
Sawa sawa. Sawa, hongereni sana. Takriban saa 10 ndugu zangu, saa 10:30 hivi kwa safari ya Tanzania kuja China nimeishuhudia mwenyewe nikija na debi letu. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri na hongera kwa sababu tafsiri hii maana yake kupewa kibali kwenye eneo lenye ugumu wa nyongeza ya masharti yake, maana yake pamoja na kuna mahusiano lakini tumekidhi viwango vya kimataifa vya usafirishaji.
tumekizi.
Ni kwa namna gani naona hapo umezungumzia masuala ya kusafirisha mizigo na baadaye mwaka mmoja tukaruhusiwa kusafirisha abiria. Tuanze kwanza kwenye mizigo, kwa sababu hapo ndipo watu wengi wanapotazama ku biashara, watu wengi wanaagiza mizigo kutoka China. Ni kwa kiasi gani kampuni yetu imesaidia kurahisisha ufikishaji wa mizigo bila kuchelewesha, gharama na mambo mengine kama hayo?
Nipende kusema kwamba tulivyoanza mwaka 2021, tulianza kuruka kuja hapa. Tuliomba kibali cha kwamba kuja kwa sababu walikuwa wanazuia tusilete abiria. Kwa hiyo kampuni ndio tukakaa, management ikaamua kwamba tuombe vibali vya kurusha mizigo kwanza, kwa sababu ndege yetu ina uwezo wa kubeba kilo tani 40, 30 mpaka 40. Kwa hiyo tukasema tuanze na mizigo. Kwa sababu kipindi kile walitoa kibali cha kwamba unaweza kuweka mizigo hata ndani ya ndege, ukaweka hata huko chini.
Okay.
Ndege yetu ni ya abiria. Kwa hiyo juu ni abiria, alafu chini ya ndege ni mizigo.
Okay.
Kwa hiyo tukasema kwamba kama umetoa hicho kibali tuanze hivyo. Basi kama wafanyabiashara, ni mawazo ambayo yalitoka kwenye management. Tukaishirikisha bodi yetu, wakasema mnaweza kuanza.
Sawa.
Kwa hiyo tukaanza. Tulivyoanza, tulianza na kilo, nakumbuka tulianza kuja tuleta kilo 700 kutoka Tanzania. Ni kichekesho, lakini unajua mwenye mfanyabiashara lazima uwe na imani, unajua kwamba nifanye biashara.
Ehe.
Tukaja na kilo 700. Unaona, na wakati huo nilikuwa nasimamia hii nani ya huku route. Management ikaniuliza, tutaweza? Tukasema tutaweza, ni mfanyabiashara tufanye. Na kweli management ikawa na imani kwamba tutaweza.
Sawa.
Tukaanza na kilo 700, na kumbuka kutoka kwenda tuliondoka na tani 4 ama tani 5. Ndege ya kwanza. Kweli tukaona kwamba hii ni kazi. Lakini huwezi kuamini, baada ya mwezi mmoja tani zilipanda mpaka 20, tani zilipanda mpaka 30. Kitu gani kilitokea? Wafanyabiashara kwanza, wafanyabiashara wa Kitanzania waliamini kwamba hii ni ndege ambayo inatuharakishia mzigo. Kumbuka mzigo wakati huo walikuwa wakiutoa hapa kwenda mpaka Tanzania ulikuwa unachukua siku 6 mpaka siku 7 kupitia mashirika mengine, unaona, kuwafikia.
Kuwafikia.
Lakini kwa kupita na ya Tanzania wakaanza kuona mzigo masaa 10 tu ndege imefika. Ina maana inapofika tu asubuhi, mfanyabiashara kama ameshajitayarisha, ameshapata airway bill yake, zile nani documents zote, nyaraka zote za mizigo na nini, kufikia mchana mzigo wake umekwisha toka airport, anao dukani. Kwa watu wakaona kwamba hii ni njia rahisi ya kusafirisha. Kwa hiyo kuanzia pale tukaanza kuwa na mzigo, ukawa na mzigo unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka mpaka sasa kwa ndege sasa, kwa sababu kuanzia 2022 tulianza kubeba abiria mwezi wa 7.
Kusafirisha mzigo.
Kwa sasa tukibeba abiria tukawa na mzigo. Sasa mzigo hatuwezi kuweka ndani ya ndege. Kwa hiyo lazima mzigo uweke chini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mzigo upungue. Lakini hata hivyo si chini ya tani 16, 19, yani kati ya tani 12 mpaka 19 tunabeba.
Ndio.
Unaona? Kila ndege tunabeba. Ila abiria wakiongezeka sana inabidi mzigo mwingine ndio baki kwa sababu sina jinsi. Unaona?
Yes.
Yes.
Kwa hiyo itasubiri wakati ruti nyingine ya kwenda.
Lakini inasubiri ruti nyingine. Lakini kitu kizuri ni nini? Tulipoanza kuruka hapa mwaka jana, mwaka 2022, tulianza tukiruka safari moja kwa wiki.
Ndio.
Ilikuwa ni Jumapili. Lakini Ilipofikia mwezi wa 5 mwaka 2023, yani mwaka huu, ni kwamba tumeongeza badala ya safari moja zimekwenda mpaka safari tatu sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tuna uwezekano wa kumbebea mzigo wakati wowote katika ndani ya wiki. Kwa hiyo ndio tukawa tumeongeza safari, na hayo ni maendeleo, kwa sababu kampuni ambayo imeanza ndani ya mwaka mmoja kuongeza safari tatu kwenye safari moja ni maendeleo makubwa sana, kwamba grafu yetu imepanda. Na hiyo sasa, mwaka jana tulianza tunabeba abiria wachache, unaona, lakini sasa hivi tuna abiria wengi, tunabeba abiria 200, 180, 200, zaidi ya 200. Kwa hiyo tunafanya biashara ambazo, na ni kwa nini? Kwa sababu watu wameona kwanza kuna uharaka wa ndege yetu. Hizo faida wanaziona kwamba kuna uharaka. Ukipanda Air Tanzania ni masaa 10 tu na nusu unafika. Lakini pili, ni ndege moja kwa moja, hatupite mahala pengine. Kwa abiria baada ya kupita mahala pengine akaenda sijui kununua chakula, sijui kunywa, sijui kulala, akisha yes, anaondoka moja kwa moja.
Uchovu ukaongezeka.
Na ndege zetu kwanza zinatoka hapa, inatoka Dar es Salaam saa 11 alfajiri, inafika hapa saa 3:30 usiku, saa 6, saa 3:30, saa 3:15 usiku, saa 6:15 za China inaondoka inarudi Tanzania. Alfajiri asubuhi inapitia Zanzibar, saa 11 inafika Zanzibar, halafu saa 1:30 iko Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni abiria wakaona kwamba hii ni bora, ni bora zaidi. Lakini pia hata huduma ndani, huduma zetu ni nzuri, unaona? Huduma zetu ni nzuri. Mtu anapata chakula, anapata break, kifungua kinywa, na anaweza kuenjoy kwa sababu ndege yetu ni kubwa, kuna screen anaangalia.
Sawa.
Vitu hivi tunapata.
Kwa mambo yamekuwa ni mazuri sana.
Yes.
Tuambie kidogo, maanake hapo umegusia kwamba na sasa ratiba mara tatu kwa wiki, lakini ningependa unitajie lini na lini safari zinafanyika.
Aha. Ya, safari zetu zinafanyika mara tatu kwa wiki, na siku ya Jumanne ndege inaanza safari Dar es Salaam saa 11 alfajiri, alafu inafika hapa saa 3:15 usiku.
Ndio. Usiku.
Yes.
Okay.
Alafu na Alhamisi ndege inatoka Dar es Salaam, alafu na Jumamosi ndege inatoka Dar es Salaam. Kwa kutokea huku China ni usiku wa siku ya Jumatano, yani ile Jumatano inapoanza usiku ndipo tunatoka.
Kwa maana yake ni Jumanne kuamkia Jumatano.
Sasa yes, Jumanne kuamkia Jumatano.
Okay.
Kwa hiyo ni saa 6 za usiku ile siku ya Jumatano kuamkia, no, siku ya Jumanne kuamkia Jumatano natoka hapa.
Jumanne kuamkia Jumatano.
Kwa hiyo ni siku ya hiyo Jumatano sisi tunaita Jumatano, tunasema Ijumaa na tunasema na Jumapili.
Sawa.
Ndio hizo safari zetu tunazifanya za kutoka hapa kwenda na kurudi.
Sawa sawa. Na mambo yako vizuri kabisa. Ndege zetu zinajaa kabisa.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Watanzania ama ni wageni ndio wanaojaa zaidi kwenye hizi ndege? Kwa mfano ni mchanganyiko.
Ni mchanganyiko. Ni mchanganyiko kwa sababu
Ukipima safari za kuja huku na kwenda kule, ujazo wake unakuwaje?
sasa ujazo wake unakuwa kwenye asilimia kati ya 75 mpaka 90, wakati mwingine mpaka 95 zinajaa. Lakini kama unavyojua kuna misimu pia, kuna misimu mingine ambayo ikienda chini, ambayo tunasema misimu ambayo ni low season iko chini, unakuta abiria labda wanapungua.
Sawa sawa.
Misimu mingine kama iko ni high season, abiria wanakuwa wengi. Lakini ndege inafanya vizuri zaidi ya asilimia 75.
Sawa. Mimi nakubali sasa unikaribishe ndani.
Karibu. Yeah, this is Mr. Frank.
Mr. Frank.
Okay. Nice to meet you.
Yeah, he speaks English.
Lambert.
Yeah, and this is Mr. Nixon.
Nixon.
Nice to meet you.
Yeah, he deals with cargo.
Lambert.
Yes, yes.
Ah, cargo. Huyu sasa ndo mtu wa mizigo yenyewe.
Huyu ndo mtu wa mizigo huyu.
Okay.
Yaani mizigo yote inapokuja, huyu bwana ni mtu wa mizigo. Alafu na abiria, huyu ni manager anayeshughulikia mambo ya abiria na mambo ya mauzo ya tiketi na nini.
Sawa sawa. Ndio.
Yeah, yule anashughulikia mambo ya mizigo peke yake.
Sawa sawa.
Yeah, na kuna mtu mwingine anashughulikia mambo ya operations airport. Unaona?
Naomba nichomekee kidogo hapa. Hivi kwa hiyo ina maana Kagwira, ukianzisha safari za nchi kama China, inapaswa uajiri watu kutoka kwenye eneo husika.
Ya, hii nafikiri ni utaratibu wa nchi zote wanao, kwamba anapokuja mwekezaji inabidi nchi na yenyewe watu wake wafaidike, kwa maana ya kwamba karibu, kwa maana ya kwamba ni anaweza huyo mwekezaji akapata, yani kwamba watu yani kwamba huyo mtu akija kuwekeza, kwanza kuna faida ambazo zinakuwepo mbali na kuja kuwekeza kwamba kuna bidhaa, mbali na kwamba kuna bidhaa ambazo zinazalishwa pale, Lakini pia na watu wa ndani waweze kufaidi.
Okay. Asante sana.
Kufaidika kwingine ni ajira. Kwa na sisi tulivyokuja hapa, hayo masharti tulipewa kwamba leteni mwakilishi wenu, lakini na watu wa hapa wafaidike.
Mm. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu sisi shughuli zetu zinahusiana na abiria, zinahusiana na mizigo, kwa hiyo ndio tukawa na mawakala ambao wanatusaidia kwenye mambo ya abiria na mawakala wakuu ambao wanatusaidia kwenye mambo ya mizigo. Na ndio maana sasa mawakala wana watu wao ambao wanaweka kwa ajili ya kufanya hizo shughuli.
Sawa sawa.
Kwa mimi naletwa hapa kama mwakilishi, lakini kama kiongozi kuhakikisha kwamba hao mawakala wanafanya kazi kulingana na masharti tuliyopeana na mikataba tuliyopeana, na wanafanya kazi kwa kushirikiana na sisi pia, lakini kwa kutuongoza, kwa sababu sisi, kumbuka, kwenye nchi ni wageni na hii ni biashara.
Ndio. Mm. Ni wageni. Sawa sawa.
Biashara ni tofauti na mambo mengine. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na watu kama hao.
Sawa.
Ndio.
Ndugu zangu, haya ni matembezi hapa ofisi yetu ya kampuni yetu ya ndege Tanzania, tukija kujionea maisha yanavyoendelea hapa, maana tunasikia kuna ofisi huku na hii ni mali yetu, tumekuja kuangalia maisha yanaendeleaje. Sasa wakati tunazungumza pale, kabla tujaingia ndani, uligusia swala la ongezeko la uwepo wa safari, ongezeko la abiria na mizigo na kadhalika. Swala la utalii mwanzoni, wakati unalikaribisha, uliligusia kidogo, na ndio maana kuna picha. Kwa ufupi sana, ukiambiwa ueleze ni kwa kiasi gani kampuni yetu ya ndege hapa China imechochea ukuaji wa utalii, wewe unaweza ukasema nini?
Nachoweza kusema kimoja ni kwamba kutokana na sisi kwamba shughuli zetu mojawapo ni utalii.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tulipofika hapa sisi katika biashara yetu tunategemea kwa asilimia zaidi ya 75 mawakala.
Mm.
Mawakala ambao wanafanya biashara za ndege kwa maana ya abiria na kwa maana ya mizigo. Kwa hiyo tulichokifanya tulivyokuja hapa kwa kushirikiana na ubalozi, kwanza pia tuliandaa safari ya mawakala wapatao 40 hivi, ili waweze kufika Tanzania kuweza kujionea ni vivutio gani ambavyo wanaweza kuja kuviuza huku.
Mm. Huh. Okay.
Kumbuka hii nchi ina watu bilioni 1.4. Bilioni 1.4 ni watu wengi sana. Halafu si watu ambao wana ufahamu mkubwa kuhusiana na utalii wetu.
Kuhusiana na utalii, ndio.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuweza kuitangaza nchi na kuonyesha kwamba kuna vivutio fulani vinavyohitajika. Kwa hiyo tukaandaa hiyo safari, na sisi ya Tanzania kweli tuliwabeba bure kwa kujua kwamba faida itakayokuja ni kutuletea makundi ya watalii ambao watanunua tiketi.
Mliwabeba bure.
Yes, tuliamua kwamba tukashikiana na ubalozi, tukaamua tuwabebe, kwa sababu sisi kwenye kuwabeba bure sio ni bure tu, ni kwamba sisi tunafanya ni promotion. Kwa sababu huyu mtu atabebwa na Air Tanzania, na kweli waliruka na Air Tanzania, wakafika Tanzania, wakaona huduma zetu hapa, na nchini Tanzania wakapata huduma zetu, na matokeo yake wakarudi sasa wakaanza kuiuza Air Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ndio swala la kwanza tulilofanya kuhusu utalii, kufanya tunasema yani kuwapa uelewa wa jumla kuhusiana na utalii na mambo yaendeleshwa Tanzania. Tunashukuru kwamba walianzia Zanzibar, wakaona Zanzibar na bichi namna zilivyo na utamaduni wa Zanzibar, wakaenda Tanzania bara wakaona utamaduni na vivutio vingine kwenye mbuga za wanyama.
Sawa.
Kwa kweli walivyorudi, kwa kweli tumeanza kuona matokeo ambayo yametokana na safari ile, kwamba watalii sasa tunaanza kuwapata. Yaani kila ndege sikosi watu zaidi ya 50, zaidi ya 70 wanakwenda kwa ajili ya utalii.
Okay.
Unaona? Na hayo ni matunda. Na hatuishii hapo, bado tutaendelea pia kupromote zaidi kwa kupeleka au mawakala wa usafiri wa ndege ili waweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuhusu utalii tumefanya hivyo.
Mm.
Na dunia pia ya serikali ya kuweka hizi ndege kuja mpaka huku, especially kwenye masoko kama haya ambao wanapenda utalii. Unajua utalii wa China ni kwamba ni utalii ambao wanapenda kutalii, na tumeingia kipindi kizuri kwa sababu ni kipindi cha baada ya COVID.
Mm.
Wachina wengi wanapenda kutoka nje, unaona, kwa sababu wamekaa miaka mitatu wamefungwa, kwa hiyo wanapenda kutoka nje waweze kufanya nini?
Mm.
Kuangalia ni kitu gani kinaendelea.
Angalia ni kinaendelea duniani.
Yes, na sisi tumeanza kwenye wakati mzuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Ukituwakilisha hapa China, watu wanaotumia usafiri wetu wa Air Tanzania wanasemaje? Maoni yao ni nini? Na pengine kama kuna jambo wanatamani liboreshwe, ni jambo gani hasa wanalisema?
Niseme nikijisemea huenda nikaongopa, lakini ninaweza kusema ninachokisikia, watu wanafurahia huduma, watu wanafurahia kuwepo wa ndege hii, ambayo ni muda mfupi sana kutoka Tanzania mpaka hapo masaa 10 na nusu ni muda mfupi sana.
Ehe. Mm.
Watu wanafurahia yani hizo huduma tunazotoa, lakini na ule uwepo wa ndege kuwa mara kwa mara kuja hapa kwamba inawapunguzia ile safari. Unajua ndege ni kitu tofauti, sio kama usafiri wa basi ama wa baskeli ama wa pikipiki. Maana yangu ni nini? Ni kwamba mtu akiwa ndani ya ndege si wote wanaofurahi. Kuna wengine anasema nifike saa ngapi, nifike saa ngapi, nifike saa ngapi. Unaona? Kuna wengine ambao atakaa angani, lakini kwa sababu moja ama nyingine analazimika atumie usafiri wa anga. Kwa anapotoka kule kwa muda mfupi akafika, ni tofauti na kupitia nchi nyingine akaja mpaka hapa. Kwa hiyo wengi wanasifia na kupenda na kupenda na kupenda huduma zetu. Na kwa nini? Na hiyo matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kwa mfano uwepo wa Air Tanzania hapa umeweza kuwezesha hata wawekezaji sasa waweze kuongezeka Tanzania. Ninasafisha makundi mengi ya matajiri wanaokwenda kule kuangalia fursa mbalimbali. Na ni kwa sababu gani wameiona Air Tanzania ipo? Ikisimama pale na twiga wake kwenye mkia, wanaona mlima Kilimanjaro pale, wanapenda kusafiri na Air Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni mara nyingi hata kwa mfano sijui tu wakati utasafiri unaweza hata kufanya uchunguzi. Air Tanzania ikitua ama ikiwa inaondoka, watalii, watu wengi wanaokuwa pale airport wanapenda kupiga picha, wanaiona ndege ilivyo nzuri, ilivyo na rangi nzuri na zile nembo zake nzuri. Lakini pia kitu kingine unaweza kuona kwamba limekuwepo kundi la wachimbaji wa madini Tanzania, la wachimbaji wadogo wadogo wapatao 100 ambao wamekuja na Air Tanzania. Na hizi ndizo kati zile faida ambazo na serikali inaziweka kwamba kwa watu wake waweze kufaidi. Unaona, lile kundi la watu 100 wamekuja, tumewapatia punguzo la bei na wamesafiri, wamekuja chini kirahisi.
Sawa sawa.
Wamekuja, wametembelea, wameona vitu vingi na nini kirahisi. Kwa hiyo na wengine na wengine watazidi kuja. Tuna makundi mengi ambayo yanakuja.
Asante sana Kagwira. Ndugu zangu, Kagwira ni mzuri sana kwenye kuzungumzia kampuni yetu ya ndege, na kwa muda mrefu yupo kwenye hili eneo, na ndio maana nimemwachia nafasi kubwa awe anatiririka kueleza mazuri. Ukitazama kwa kumaliza sasa, ukitazama unadhani ni eneo gani ambalo nyinyi sasa mnafikiria la kuliboresha kwenye kutoa huduma na kufanya safari zake kampuni yetu ya ndege kutoka hapa China kwenda Tanzania na Tanzania kuja China, mipango yenu ya baadaye kwa ufupi?
Ya, nashukuru. Nilisema pale mwanzo kwamba tunatoa huduma ya mizigo na abiria. Na kutokana kwamba abiria wanaongezeka, tunakuwa tunapata shida ya kupata nafasi ya kutosha mizigo. Tunapenda kuishukuru serikali ambayo ilisikiliza mawazo yetu na pia ikaona ni mawazo mazuri, kupitia pia bodi yetu wakaweza kutununulia ndege ya mizigo. Na hii ndege ya mizigo ambayo itaanza hivi karibuni kuanza kuruka huku italeta chagizo kubwa sana na unafuu mkubwa sana kwa wasafirishaji wa mizigo. Hii ndege ambayo ni ndege 767 yenye uwezo wa kubeba tani 54, tunategemea ikianza tutakuwa sasa na mzigo mkubwa zaidi wa kusafirisha. Kumbuka kwa Afrika tunasafiri kwenye nchi zaidi ya 7. Sasa hivi tunakwenda Uganda, Kenya, tunakwenda Burundi, tunakwenda Congo, tunakwenda Lubumbashi, tunakwenda Zambia, Ndola na Lusaka, tunakwenda Harare na tunakwenda Komoro. Na hivi karibuni nafikiri utakuwa umesikia tutakwenda kuongezea Kinshasa, unaona tutakwenda kuongezea pia na Lagos na South Africa.
Sawa
Sasa hizi nchi zote zina uhitaji mkubwa sana wa mizigo kutoka hapa, na mizigo hapa ipo.
sawa sawa.
Na sisi kwa kuendelea kwenye zile nchi sasa zile za Afrika, na kwa sababu tunaendelea kutoa huduma kule, ndege ya mizigo inakuja kwa wakati mwafaka, ambayo hiyo ndege ya mizigo itakuwa inabeba mzigo inapeleka Dar es Salaam. Ikifika Dar es Salaam tunasambaza kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye miji mingine na nchi nyingine. Na nia kubwa hasa ambayo pia hata tulipeleka serikalini kwamba tunataka tuifanye Tanzania Dar es Salaam iwe ni hub, yani iwe ni sehemu, ni kituo maalum cha kuunganishia abiria na kuunganishia mizigo kwenda sehemu mbalimbali.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi uhitaji ambao tunaona ni hiyo ndege ya mizigo, kwa sababu imeshafika, tunajua kwamba itakuwa na safari, tutaanza na safari moja kwa wiki, lakini pia tutaongeza safari kadiri ya uhitaji unavyozidi kuwepo.
Unavyojitokeza.
Yes, unavyozidi kujitokeza.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana Kagwira. Labda kama kulikuwa kuna neno la mwisho la kuhitimisha Kuhusiana na safari zetu za China kwenda Tanzania na Tanzania kuja China. Ingawaje hapo hapo naomba nikumbuke kwamba nilisikia kwa mbali ukimnong'oneza Balozi Kairuki kwamba hata London pengine hivi karibuni safari zikawepo.
Yes, katika mpango tulionao, mpango ambao umekuwa ukiongelewa sana na management, pia umeongelewa sana na mkurugenzi wetu mkuu, ni mpango wa kwenda nchi ya London.
Ndio.
I mean nchi ya Uingereza, samahani.
Uingereza.
Yeah, tunategemea kwenda kwenye mji wa London, Mungu akipenda, kuanzia mwaka kesho kulingana na mipango iliyoko, na ndo tukasema kwamba tukianza kwenda kule, na nia ya kwenda London ni nini? Ni kuunganisha sasa wasafiri wanaotoka bara la Amerika, bara la Ulaya waweze kuunganika kuja Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hatuna ndege ya moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda mpaka Ulaya, ila tuna tuseme kwenda Uingereza.
Sawa. Uingereza. Ulaya.
Tulizonazo ni kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda nchi nyingine, alafu ndo uende Uingereza. Kwa hiyo sasa tunasema tukiwa na safari ya moja kwa moja kwenda Uingereza, na Uingereza pale ni kitovu cha mkusanyiko wa abiria wengi kutoka mataifa mbalimbali kuja. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tukianza ile safari pia utalii utakuwa na kusafisha mazao yatakuwa na mambo mengine.
Sawa.
Lakini pia tunachokifanya ni kwamba kwa hapa China tutakachoendelea nacho ni kwamba sasa hivi tuna safari tatu, lakini kwa namna ambavyo biashara inavyokuwa na namna uhitaji uliopo, tutaongeza safari nyingine, na hasa kutokana na uongezeko la ndege litakavyokuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeza safari nyingine kulingana na uhitaji ulioko, lakini pia kulingana na tunavyoongeza ndege. Kwa sababu hata hapa wana masharti yao ya kwamba uwe na ndege fulani ndio uweze kuja hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza kadiri, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana, na tunavyoona na tunavyoendelea kufahamika, watu watapenda kutumia ndege zetu.
Mimi nakushukuru sana kwa kunikubalia kuja kukusalimu na walau kuona ofisi yetu inafanyeje, ipoje na mnafanyeje kazi hapa China.
Yeah.
Asante sana.
Labda la kuongeza jingine, la kuongeza jingine ya kwa ufupi sana.
La kuongeza kwa ufupi sana.
Nipende kuwashukuru Watanzania pia nao wanavyoendelea kutunga mkono. Lakini niendelee kuishukuru serikali. Serikali inavyosikia na hasa chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia, ni anaona na tunachokisema anakisikiliza na anakiona kwamba kina maana kwa ajili ya kuleta ustawi wa taifa kwa ujumla.
Sawa.
Kwa hiyo na Watanzania wanaoendelea kutunga mkono, tunaomba waendelee kutunga mkono pia. Lakini na mataifa mengine ambayo tunawabeba, mataifa mengine, unajua kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye nchi nyingine sio zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo watu wengine na mataifa mengine, raia wengine wanapenda kutumia Tanzania. Kwa hiyo tuwaombe waendelee kutunga mkono ili kampuni iweze kukua na kuleta maendeleo mazuri katika nchi yetu.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Tunasemaje kwa China? Shisha.
Shisha, shisha, shisha.
Mshakijua eh? Haya, ndugu zangu, hapa ni Guangzhou, China. Nimekuja ofisini kwa ndugu yangu Josephat Kagwira, meneja ama mwakilishi mkazi wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL, kujua shughuli zinaendaje hapa China, kampuni yetu ina safari kwa kiwango gani, mambo gani wanatazamia kufanya na mengineyo. Na kama hujapata picha vizuri, tazama hizo ndio baadhi ya picha zinaonekana hapa ofisini kwa Kagwira ama ofisi za kampuni yetu ya shirika la ndege. Unaona picha ya ndege kubwa hiyo, picha ya Mheshimiwa Rais, picha ya Rais wa China, mazingira ya nje yanavyoonekana. Kwa hiyo hapa ndipo Guangzhou. Mimi ni Lambert na asante sana kwa kutazama.